Ametafutwa, amengojea miaka 7, akapita, dada yake akaolewa.
Yes. Yes. Mm.
Baada ya dada yake kuolewa, akaambiwa ni lazima afanye kazi, afanyiwe kazi miaka 7.
Oh, yeah. Yeah.
Sasa hiyo ni miaka 4.
Na nne. Yes.
Baada ya miaka 4 14 kuisha, ndio anaolewa.
Mm-hmm.
Huyu mama hakushukuru. Badala ya kushukuru, tunaona katika Biblia akiambia mume wake, nipatie watoto wawili.
Mm-hmm.
Sasa tunaona ya kwamba Mungu amemkumbuka katika Genesis 35, amepata watoto. Alipopata mtoto wa kwanza, badala hashukuru ile njia amepitia, yale maisha ameishi, kule kuhangaika amehangaika, zile taabu amekuwa nazo, badala ya kushukuru, alipopata mtoto aliuliza ni mtoto aina gani? Alipoambiwa ni kijana, akasema haitwe Joseph, ambayo inamaanisha nipate mtoto mwingine sasa hivi. Mimi namuuliza Rakeli, ni mama gani anaweza pata mtoto mwingine baada ya kufunguliwa? Siangojea hata angalau mwaka moja na nusu, siangojea hata angalau miaka 2, angalau akumbukwe na mtoto wa kwanza.
Yes.
So wakati alisema apewe mtoto mwingine, Mungu akasema okay,
Yes.
Shika, shika ukule.
nimekutoa mbali, nimekushindania,
Mm-hmm.
Eh.
nimekuonekania
Mm-hmm.
Shika.
na huku nishukuru, unaitisha mtoto, nitakupea.
Shika.
Lakini hebu angalia Genesis 35, anapata yule mtoto. Alipompata, maandiko inasema ya kwamba when they were almost to arrive to Hebron, akapatwa na extreme labor, hard labor, abnormal labor, labor ya kuua.
Mm.
Na akapata mtoto, na alipompata hakuishi, akafa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtoto huyu alipokuwa, Biblia inasema when she was breathing the last breath, she asked what kind of a child, akaambiwa ni kijana, akasema aitwe Benoni, ambayo inamaanisha the son of my sorrow, the son of my death, the son of my trouble.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini baba yake akasema hapana, asiitwe Benoni, aitwe Benjamin, mtoto wa mkono wa kulia.
Aha.
Na hii inanifundisha ya kwamba kitu kimoja kilichochangia mauti ya Rachel ni ukosefu wa shukurani.
Shukrani.
Sisi kama kanisa na mwili wa Kristo tumeungana pamoja kushukuru, maana tunafahamu na kuelewa shukurani ndiyo inahifadhi wema
Mm-hmm.